Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Jokate Mwegelo pamoja na Fred VUNJABEI.
Sawa sawa.
E bwana, hapa kuna mapenzi kati ya watu hawa.
Ya, mimi huwa naamini kabisa ni hivyo. Ni mimi toka si kwa mwezi wa ngapi, si watano huko waliposema yule Whozu kwamba wameshapata mwanamke mzuri ambaye nchi na mheshimu, kiongozi, nikaamini na nikajua okay, kwa sababu kupata confidence ya kumwongea mheshimiwa ambaye kuwa na uhakika, yani unaleta kwenye mambo ya umbea umbea mheshimiwa, maanake unaweza ukawekwa ndani na ukapumzika hata miezi 3 hata 6.
Pasipokuwa na uhakika.
Kwa hiyo alipokuja kufikia hatua ya kuongea hivyo alikuwa na uhakika 100%. By the way, mashemeji wenyewe waga ni utani. Mashemeji wenyewe hata kama ukiwa hata ni rais, lakini kuna washikaji ambao ni mashemeji zako, yani wale ndugu wa mume wako wanakutania tu kama kawaida. Ah, shemeji vipi shemeji? Ah, shemeji mnakuona sikili unanepa bana. Kawaida, lakini sisi tunakuwa tunakuogopa. Lakini mashemeji wakina Whozu wanapata ile confidence na kujiamini na kuanza kumtajataja DC kama DC muda wote wanaotaka wenyewe.
Sasa hapa bwana Jokate kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti picha picha yake na akasema kwamba bwana, namshukuru sana madam kwa mwaliko wa kushiriki uzinduzi wa Bongo Star Search.
Okay. Okay.
Msimu mpya umeanza tena, au sio?
Okay.
Sasa bwana, baada ya kuposti ile picha Fred VUNJABEI akatokeza akaja akacomment na kusema kwamba mtu unakuwaje mrembo hivi? Afu akasema da, akanyosha mikono juu.
Na of course kwenye zile picha alizokuwa ameposti alikuwa amependeza sana, kampendeza sana, karembo kako vizuri.
Sasa nasema kwamba mtu unakuwaje mrembo hivi?
Ba kweli DC, mheshimiwa kabisa huyu.
Unaita utani.
Unaita utani na unaita mtu unapendezaje hivi?
Sio unapendezaje, unakuwaje mrembo hivi?
Unakuwaje mrembo? Alafu da akashangaa. Kwa watu wakasema, he, namna gani huyu? Umepata ujasiri wa kuandika maneno kama haya? Watu wakawa wana wasiwasi, huenda huyu lisemwalo lipo, lisemwalo lipo kwa mtoto huyu, ana uzuri wake. Of course ni mzuri, ni mzuri sana, ni mrembo, hatari sana.
Ni mrembo kweli kweli. Ni mrembo kweli kweli.
Usiombe kukutwa na Bwana Pepsi.
Sasa bwana Fred VUNJABEI, ile comment sasa hivi tunaiangalia haipo.
Okay.
Lakini wataalamu wa mambo wakina Juma Lokole huko tayari wanayo mkononi.
Okay.
Akasema sasa kwa nini Fred VUNJABEI kwanza amefuta hiyo comment?
Labda imeleta wameamua kuiondoa kwa sababu ya tafrani, watu wameshadadia wengi sana. Ukiona kitu ambacho lazima replies zilikuwepo kama 500 hivi. Sasa akasema kwa nini sasa niendelee tena kuiacha wakati naweza nikaleta matatizo. Na huyu hapa ni mheshimiwa. Inabidi kidogo ni mapenzi japokuwa yafichiki, acha niondoe, nipunguze maneno ya watu. Akabidi aiondoe.
Huyu hapa anasema kwamba kitamkuta kitu. Anasema mheshimiwa akae bwana. Kwa kwamba huyo ni mheshimiwa Fred VUNJABEI akae kwa kutulia.
Asije akamkuta kumkuta.
Huyu hapa anasema kwamba kwa yule wimbo wa waache wawane haufai kwako studio.
Okay.
Kwa kwamba anasema mimi Jokate nampenda sana, ila hapo sijui nisihukumu mapema. Kwamba ila hapo sijui, wacha nisihukumu Sijui kinachoendelea.
mapema. Hajui chochote.
Kwa sababu kwamba kwa kweli hapo hamuna mume, maana wadada wote wanamtaka. Wadada wote wa mjini
wanamtaka. Inakuwa ni changamoto hiyo. Walio wengi asivi zinakuwa zikika sifa za kwamba akishakupenda tu anakufungulia duka. Kwa hiyo wanachokitaka wenyewe ni kufungua ile maduka tu, hata nipate ile duka tu mimi namwachia mheshimiwa. Kwa hiyo mtu yuko lazi aje amlilie Fred ili apate ile duka, afu maisha mengine yanaendelea kama kawaida.
Na hivi jamaa na zile kauli zake zile, mwanamke mpe pesa.
Toa pesa.
Toa pesa kwa mwanamke.
Mwanamke anahitaji pesa.
Kijana, tafuta pesa umpe mwanamke. Pesa.
Sasa kwa hiyo wanawake wengi wanatamani kuwa naye by the way.
Wanatamani kuwa naye.
Alafu ni kijana ambaye anakuwa watu wanakuwa wanamtaja katika sifa tofauti tofauti. Jana nimeweza kumuona alikuwa bungeni. Umeona? Kwa hiyo alafu wanamtaja mfanyabiashara, kijana mwenye pesa zake, hizo sifa, ni mfanyabiashara kijana mwekezaji katika nchi hii mdogo sana. Alafu anasema namna gani hawa madada wakasema ni kwa nini tusichezee tu hii fursa, kwa nini tusiwe naye huyu mtoto, kwa nini huyu kijana, kwa nini tusimweke kwenye ngome zetu? Kwa hiyo watu wanamuelewa sana Fred kwa sababu bado kwanza ni kijana by the way, alafu jina alionalo sasa hivi kwa watu Kwa vijana kwa kibongobongo hapa wanaofuatia fuatia sana mambo ya mtandao ni Fred VUNJABEI anajulikana sana, lakini kuna watu wengine pia wasio wanamfahamu kwa sababu sio kwamba kwa sababu ni mfanyabiashara ndio watamjua kila sehemu, Kigoma kule nine watu wote wanamfahamu kama ni wasanii, inakuwa sidhani kama wanamfahamu hivyo.
Jamaa pia hana mambo mengi. Huyo mwingine anasema kwamba kumekucha, kwa sababu kwamba haina mashiko jamani, kwa sababu kwamba ila kama kweli Jokate amefeli sana.
Afeli kwa nini?
Kwa sababu kwamba kweli kabisa, maana huyo anawatumia wanawake warembo alafu anawaacha kisa tu ana pesa.
Nani alimtumia akamwacha? Ukiambiwa toa ushahidi.
Toa ushahidi.
Toa ushahidi.
Tajia majina matatu.
Tuliweza kuona chapisho lako. Serikali inasema chapisho. Serikali isemagi uliandika, wasema tukaona chapisho lako mtandaoni. Ulichapisha ukasema kwamba yule kijana anatumia wanawake na kuwaacha. Tupe mfano wanawake wawili aliowaacha, aliowatumia akawaacha. Maana chapisho lako linajieleza vizuri sana. Sasa nani tutaweza kusema?
Kukodoa macho tu.
Nasikiaga eti weka ndani huyu. Unasikia tunataka ushahidi. Nasikiaga alimwacha Hamisa akaenda si kwa nani, kwa mara kwa Tunda, mara Shonai, weka ndani huyu, hatuna hakika naye huyu. Kuwa makini sana wewe unatoa taarifa.
Huyu hapa anasema kwamba ila Fred VUNJABEI ukimwangalia kwa macho ya kawaida ni bonge la mume, ila fanya uyageuze yawe makengeza, hutokaa ujaribu kumkaribia.
Watanzania.
Uangalia wewe
ukimwangalia kwa jicho la kawaida jamaa yuko smart sana, bonge la Ukiangalia kwa jicho la makengeza unaona kabisa hapana, huyu sio mwanaume, huyu ni pasua kichwa.
Bonge la mwanaume. Sasa kwamba jamani, angalie mheshimiwa asije akapigwa na kitu kizito kichwani.
Hata kuja kuamini macho yake. Hapana, msimtishie bana mdada wa watu. Yeye mwenyewe anajua. Alafu hawa watu by the way, Jokate na Fred wanasema kwamba wamesoma wote, kwa wanafahamiana, kwa hiyo anamjua ndani nje. Kwa msitetereke, msimwogopeshe dada yetu.
Hao mwingine anasema kwamba kama ni kweli Jokate hapo amebuma, hakuna mwanaume hapo kozi. Ninachokiona kwa huyu kaka anatumia wanawake maarufu ili kupanda juu zaidi. Yaani anatumia wanawake kwa manufaa yake yeye. Na si mnaona sasa hivi anazidi kupanda chati, na naona yule Babra wa Simba akamtolea nje, maana alishaanza mazoea yake kumfatafata, lakini dada akastuka mapema.
Akajikataa.